Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu wewe uliye mtazamaji na msikilizaji pia mfuatiliaji wa mahubiri haya ya Wito wenye Baraka uko mzima wa afya. Nami nipate kukaribisha katika kipindi cha siku ya leo. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Moja kwa moja bila kupoteza wakati, basi tutakwenda kutoa utaratibu wa siku ya leo.
Anthony Miago.
Anton, karibu.
Na kwa wasaa huu, mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV popote ulipo, utaratibu katika kipindi hichi cha leo utakuwa kama ifuatavyo. Somo, tunaendelea na somo letu ambalo linasema hasara kubwa. Tumeshaangalia namna gani hasara tunaipata katika biashara, lakini hii ni hasara ambayo inalenga moja kwa moja namna ya wokovu. Kwa hivyo kuwa makini kusikiliza. Lakini kabla ya yote, leo tutapata wimbo kutoka katika kwaya ya vijana wa Gilgal, shule ya sekondari.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo watafuatiwa na kwaya ya kanisa kwa ajili ya wimbo wa ufunguzi. Wimbo kwa wanayefuatilia kipindi anaofahamu, unasema tunalisikia neno. Wewe unalisikia neno Chodota?
Ndio. Ndio.
Unalisikia?
Ndio.
Naam, ni neno la aina yake ambalo unapata kujifunza mambo mbalimbali. Lakini mpenzi mtazamaji wetu, nisisite kukukumbusha kwamba unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba yetu ya simu ambayo ni
0628 55 50 97. Unaweza kuendelea kutuma ujumbe mfupi mahali hapo ikiwa ni maswali na maoni, nasi tutapata kuendelea kusoma. Bila kupoteza wakati, nitakwenda kusoma jumbe chache. Huyu ni Juliana Peter anasema, nipo Karatu, nabarikiwa sana na vipindi vyenu. Hakika mfike mbali, msichoke, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Priska Nyamle anasema, ubarikiwe mchungaji kwa somo zuri, nimebarikiwa. Ni mwinjilisti jamani. Familia ya Mafuru wa Mwanza Buhongwa wanasema tumebarikiwa na somo la mwinjilisti Chikwanda. Mama Jackson kutoka Dongobesh Manyara anasema nabarikiwa sana na somo, barikiwa sana Pastor. Bila shaka ni mwinjilisti Andrew Chikwanda. Basi kwa wakati huu napenda kumkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ombi la ufunguzi wa kipindi chetu siku ya leo. Si mwingine ni Gershon Levocatus. Karibu kwa ajili ya ombi.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu unaishi milele zote, tunakushukuru kwa nafasi tena ambayo umetupatia katika siku ya leo. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya kuabudu. Namleta na kumkabidhi mikononi mwako mwinjilisti Chikwanda anaposimama hapa na kufundisha neno lako la uzima. Kamvuvie nasi wasikilizaji tulioko hapa katika kituo na wale waliopo katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi wanapokuwa wakifuatilia mahubiri haya, Yesu uweze kuwabariki, na mwisho wa mahubiri haya kila atakayesikia aweze kuguswa na neno lako na liweze kumbadilisha, na unapokuja mara ya pili wote ambao tumesikia maneno haya tuweze kukulaki mawinguni. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena Neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, mbarikiwe Gilgali, mbarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa kwaya yetu, kwa wimbo mkuu, kwa vijana wetu walioimba. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na wakaribisheni tena. Ninawakaribisheni tena katika somo hili, somo la pekee ambalo tunaendelea kujifunza Juu ya hasara kubwa. Hasara kubwa. Haleluya. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza juu ya somo hili ambalo nimelipa hasara kubwa. Yaani jina la somo hili hasara kubwa, ambayo tumeanza somo hili kuona jinsi gani binadamu atakapopotea kwa sababu ya kukataa wokovu. Kwa sababu kupitia neno la Mungu limeweka bayana faida ya uzima wa milele na hasara ya kupotea milele. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie kwamba kuna laana na pia kuna baraka. Baraka ni uzima wa milele, laana ni kupotea milele. Sasa pendwa unayenisikiliza, nataka nikwambie kwamba hasara kubwa hii haihusu tu kwa wewe kupoteza nafsi, inamhusu Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Inahusu malaika wote walioshughulika kwa ajili ya maisha yetu. Wanashughulika usiku na mchana kwa ajili ya maisha yetu. Kumbe hasara hii inawapata viumbe wote, hata viumbe ambavyo havikuanguka katika dhambi katika sayari zingine, na wenyewe wanashuhudia, watashuhudia jinsi gani mwanadamu atakapopotea milele. Unajua ndugu zangu wapendwa, hebu fikiria mwanadamu jinsi Mungu alivyomjalia vipawa mbalimbali. Sasa vipawa vile vinapotea. Talanta zile ambazo Mungu ameziwekeza kwako na kwangu zinapotea milele. Zinapotea milele. Kwa sababu gani? Umekataa wokovu, umekataa kumpokea Yesu, umekataa kupokea baraka ambayo ni uzima wa milele. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, somo hili linasema hasara kubwa, hasara kubwa, hasara kubwa na majanga makubwa ambayo yatawapata wale wote waliokataa wokovu, waliokataa wokovu, upendo mkuu wa Mungu. Hasara, majanga makubwa. Tulizungumza kwanza amani kuondolewa mioyoni mwao. Amani, hawatakuwa na raha, hawatakuwa na amani wale waliomkataa Yesu. Hawatakuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie hawatakuwa na amani. Taifa lolote lililomkataa Yesu halitakuwa na amani. Taifa lolote linaomkataa Yesu halitakuwa na amani kamwe. Familia yoyote inayomkataa Yesu haitakuwa na amani wala haitakuwa na raha familia hiyo. Ugomvi kila siku, ngumi kila siku, machukiano ya kila aina, talaka na kila namna, vitu vya namna hiyo ndio vitakaotawala. Hakuna amani watu watakaomkataa Yesu. Kwa taifa lolote linaomkataa Yesu hakuna amani. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie na kuhakikishia hivyo. Hakuna familia itakayokuwa na amani inayomkataa Kristo haitakuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ni kiini cha amani yetu. Haleluya. Yesu ni kiini cha amani yetu. Yesu ni kiini cha furaha yetu. Yesu ni kiini cha maendeleo yetu binafsi na kwa taifa zima. Yesu ni kiini kwa watu wote waliompokea. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, Yesu, Biblia inasema yeye ndiye njia na uzima. Yeye ndiye njia na uzima, ni nuru, ni nuru kwa wanadamu. Kama nuru haipo, ndugu zangu, giza linapotawala ni fujo tu, ni fujo tu. Kumbe Yesu sharti tumpokee ili tupate amani. Haleluya, haleluya. Unajua Biblia pia inasema kwamba tunapokataa wokovu katika maisha yetu, Tunapata hasara. Watu waliomkataa Yesu, ndugu zangu wapendwa, mapepo, majini, mashetani yatashikilia mioyo yao. Mapepo, majini, mashetani yatashikilia mioyo yao. Itafika mahala watu watahalalisha kwamba majini ni sehemu ya maisha yao. Ni kupotea huko, ni kwa sababu wamemkataa Yesu. Majini si rafiki wa mwanadamu, mashetani si marafiki wa wanadamu, wala mapepo si marafiki wa wanadamu. Hayo yamelaaniwa, yanangoja hukumu tu ya kupotea milele, kuangamizwa. Sasa yanahanyahanya duniani, yanatafuta mahali pa kuishi, na ndiyo maana yanakuja kwako. Unajua Yesu alimponya mtu aliyekuwa na mapepo wengi sana. Mapepo yalijishindilia yakakaa kwake, mapepo. Na hata yalipokuwa yanaondolewa yalimsihi Yesu, sasa tunakwenda wapi? Unajua ndugu zangu wapendwa, majini na mashetani hayastahili kuishi kwa mwanadamu. Hayo yamelaaniwa, yanangoja kupotea milele. Yanangoja kupotea milele. Kumbe msikilizaji wangu, usikubali majini na mashetani kutengeneza urafiki nayo. Yale yapo kwa ajili ya kukuangamiza tu. Yapo kwa ajili ya kuangamiza tu. Na hata kama yakikupatia pesa, hizo pesa ni sumu, utazitapika. Utazitapika. Majini na mashetani hayo yamelaaniwa, hatupaswi kuyakaribisha katika maisha yetu. Lakini ndugu yangu mpendwa, naye unayenisikiliza, ni kwamba ukimkataa Yesu, badala yake yanakuja majini na mashetani, yanafanya makao katika nyumba yako, yanafanya maisha katika maisha yako. Wewe uliye wa thamani sasa unageuka kuwa makao ya mashetani, kuwa makao ya majini. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie, yatakuvuruga akili. Yatakuvuruga akili, yatakufanya usiwe na amani, yatakutafutia kila njia, yataleta madhara na magonjwa katika nyumba yako, yatakuletea mikosi, mikosi ya ajabu na manuksi, kwa sababu mashetani ndivyo yalivyo. Sasa hatupaswi kuyakaribisha majini na mashetani, lakini wale waliomkataa Yesu kama kiini cha wokovu wao, basi badala yake yanaingia majini na mashetani. Na ndio maana Biblia imejaribu sana kueleza jambo kama hilo kwamba tunapomkataa Kristo basi tuko hatarini sana kuyapokea haya majini na mashetani na kila aina ya mapepo, kila aina ya mapepo. Mungu awabariki sana. Lakini pia ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 13 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Anasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Kwa nini umeanguka? Umekataa sheria ya Mungu. Kwa nini umeanguka? Umemkataa Yesu Kristo. Kwa nini umeanguka? Kwa sababu umeingiza ibada za machukizo ndani ya hekalu. Sasa kwa sababu hiyo Roho wa Mungu ameondoka ndani yako, badala yake nani atatawala? Ndio maana Biblia inasema umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali. Wafanya biashara wamepata mali kwa kiburi chake. Kumbe watu wanapata mali kutokana na mashetani, wanapata utajiri kwa sababu ya mashetani. Ukikaribisha mashetani katika maisha yako, wamekuua, wamekumaliza.
Sasa mwisho wake mashetani hayo yataangamizwa milele, na wewe uliyewakaribisha hao mashetani utaangamizwa milele, utaangamizwa milele. Wewe mwanadamu ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu. Wewe rafiki yako mkuu ni Yesu. Haleluya! Rafiki yako mkuu ni Yesu. Sisi na Yesu ndiyo tunaweza kupatana. Hatuwezi kupatana na majini, hatuwezi kamwe kupatana na mashetani, hatuwezi kupatana na mapepo. Mapepo yanaleta umaskini, mapepo yanaleta magonjwa, mapepo yanaleta nuksi, mapepo yanaleta mauaji, mapepo yanaleta maovu, yanaleta maovu. Ndio maana mwanadamu hawezi kupatana na mashetani, ila kama wewe unakubali kwa hiari yako kupatana na mashetani, basi yatakuletea mambo kama hayo, nuksi, mikosi na kila aina ya vurugu. Mapepo hayo na tabia zile chafu na mbaya mbaya, hayo mapepo ndio yanayoleta, yanaleta mapepo. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, hebu tuachane na mapepo na majini na mashetani. Hayo ni mabalaa yanangoja hukumu ya mwisho ya kuhukumiwa, kuangamizwa milele, na yenyewe yanajua siku zao zimekaribia. Lakini wewe mwanadamu, Mungu hakukulani mwanadamu, Mungu hakulaaniwa, ila mashetani yamelaaniwa. Mungu hakumlani mwanadamu. Mwanadamu yeye yuko pale ameandaliwa kuokolewa na kuishi na Mungu milele zote. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ni pamoja na wanadamu. Kumbe sisi tutaishi na Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Anasema hata afikapo akaiona imefagiwa. Katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 26 anasema hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Unaona madhara hayo? Mashetani yanapokuja kwako yatakuletea madhara makubwa sana, makubwa sana, mashetani. Na hata ukisoma Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi 14 anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Unajua haya mashetani yatajipanga yakishirikiana na wanadamu ambao wamekataa wokovu, wamemkataa Yesu, wamekataa amri zake, basi yatashirikiana. Unaona? Na usishangae wewe unaweza kujiita Mkristo, lakini unajiita Mkristo kwa jina, lakini matendo yako yanaambatana. Kumbe mashetani yanaweza kusema wewe jiite tu Mkristo, wewe sema mimi nimeokoka, lakini ni rafiki yao. Manake watakutumia wanavyotaka. Na ndugu zangu wapendwa, haya yote tuishi katika tahadhari. Kumbe mtu aliyemkataa Kristo, aliyekataa wokovu, mashetani yanatawala moyo wake. Lakini pia mtu aliyemkataa Kristo na neno lake na sheria zake katika siku hizi za mwisho, ndugu zangu wapendwa, laana na magonjwa yatatawala, yatatawala. Kwa sababu mwanzilishi wa magonjwa ni shetani. Ndiye anayeleta magonjwa na shida mbalimbali. Sasa wewe ukimkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unamruhusu shetani akae ndani yako. Kumbe shetani akikaa ndani yako, hawi rafiki yako. Hawi rafiki yako.
Yeye atakachokifanya ni kuhakikisha anaangamiza maisha yako kabla ya wakati wake. Atakuletea magonjwa, atakuletea laana mbalimbali, kila aina ya nuksi zitakupata. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, tunasema ni hasara kubwa mtu anayemkataa Yesu. Mtu anayemkataa Yesu ni hasara kubwa. Siku za mwisho, ndugu zangu wapendwa, magonjwa yatatapakaa ya kila aina, ya ambayo madaktari na wanasayansi watajaribu kutafiti haya magonjwa yametoka wapi. Yametoka wapi? Shetani atamwaga maradhi ya kila aina na shida mbalimbali ili yawapate wanadamu. Lakini Mungu atatunza watu wake. Mungu atatunza watu wake. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, kuna alama ya Mungu. Na pia na shetani na yeye ameanzisha alama yake kwa watu wake. Kumbe makundi haya yatakuwepo katika siku ya mwisho. Siku za mwisho yatakuwapo. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie injili hii ya kweli ambayo inawajia, inawaandaa nyinyi kumpokea Yesu na kumkimbia shetani na mambo yake. Haleluya. Inawafunulia bayana ukweli ambao ukiufuata utaokolewa. Haleluya. Utaokolewa. Kwa sababu Mungu yeye anazungumza ishara, anazungumza kwa mfano katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 19 na wa 20 anasema hivi, nisome katika Biblia yangu Isaya 20, Ezekieli 20 mstari wa 19 na 20 anasema hivi, sikiliza, anasema hivi, mstari wa 19 anazungumza, anasema kwamba na wewe fungua Biblia yako huko. Anasema mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu. Sikiliza, anasema hivyo, mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mpate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Yaani unapotunza sabato, amri 10 za Mungu, wewe unatambua kwamba huyu ndiye Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Lakini Babeli, mfumo wa kidini umekataa sheria hii ya Mungu, umekataa kukubali kuitunza sabato ya Mungu ambayo ni ishara kati ya Mungu na wanadamu. Kumbe wametafuta ishara yao nyingine ambayo adui yule wa haki, adui wa wanadamu na Mungu, ameanzisha siku yao ambayo haimo katika maandiko matakatifu, haimo katika Biblia. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, tunaposikia maneno ya Mungu, nataka nitue upande wa watu wa Mungu ambao wamekubali kutunza amri zake zote Mungu. Haleluya! Wamekubali kutunza amri zake Mungu 10 pamoja na sabato yake kama ishara, kama ishara ya kutambua kwamba huyu ndiye Mungu wetu. Kumbe ndugu zangu, tutakuwa salama. Lakini tunapokataa, basi tutakuwa katika kundi la hatari la kupotea milele, kundi la kupotea milele. Na matokeo, kabla ya kupotea milele, dunia hii itaingia katika shida na mshikeshike. Shida na mshikeshike, magonjwa ya kila aina yatakuwepo katika dunia hii. Lakini Mungu atatusaidia kama tutakapokubali kuyatii yaliyo mapenzi yake. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, Usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa nini zinakuja laana? Umekataa kusikiliza amri za Mungu. Umesikiliza hiyo? Umekataa kuzisikiliza amri za Mungu. Na mstari wa 21 anasema Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu, magonjwa hayo, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Kwa nini? Eti umekataa sheria za Mungu. Ndugu zangu wapendwa, rehema ya Mungu sasa ni kupeleka injili kwa watu wote. Sasa pale injili itawafikia, neno la Mungu litawafikia watu wote, watu wote ulimwenguni wote. Habari njema hii itawafikia watu wote. Lakini sasa Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yako wewe unayesikiliza neno la Mungu, utafika mahala wewe mwenyewe utasema, mimi sitaki kufuata amri za Mungu, mimi sitaki kufuata sabato ya Mungu, mimi sitaki, nitaendelea kuabudu sanamu, mimi sitaki, naendelea kufanya uzinzi, mimi sitaki, nitaendelea kuloga, kuua. Sasa moyo wako unapoamua kufuata yale ambayo Mungu amekwambia ndani ya akili zako kwamba haya ni mabaya, wewe unayang'ang'ania na hutaki kutubu na hutaki kumpokea Yesu, basi ndipo mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utaingia kundi baya la kupotea milele. Hilo ni hasara kubwa, na matokeo kabla ya kupotea milele, laana hizi zitakuja katika maisha yako. Hapa hapa unapoambiwa jehanamu la moto, litaanza hapa hapa, litaanza hapa hapa. Wanadamu watasema, jamani, hivi tuna nuksi gani? Mbona magonjwa haya ya ajabu yanatokea? Mbona shida hizi zinakuja? Ndugu zangu wapendwa, tafiti moyo wako na akili yako, utajua kwamba umekataa sheria ya Mungu, umekataa maagizo ya Mungu, umekataa neno la Mungu. Haya ndiyo yatakayotokea katika siku za mwisho. Saa hizi tuko katika rehema za Mungu. Injili ya Mungu inashawishi mioyo ya watu, akili za watu, ili waweze kuelewa ukweli, na hatimaye wakijua ukweli au wakubali au wakatae. Hasara kubwa unapokataa ukweli wa Mungu. Hasara kubwa unapokataa neno la Mungu. Hiyo ndio hasara kubwa, kwa sababu itaambatana na laana ambazo zitatokea katika maisha, katika dunia hii, na mwisho kukupoteza na kukupoteza milele, usiwepo tena katika uso wa Mungu. Hii ndio maana Biblia inasema ni hasara kubwa kwa mwanadamu kupotea. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, tumkimbilie Yesu. Kwanza nataka nikwambie, kwa Yesu ni amani tele. Haleluya! Kwa Yesu kuna amani tele. Malaika wake wanatuvuta kila itwapo leo kwa upendo wa ajabu, wakitupa shime, wakitupa nguvu, wakitufariji na kutuongoza katika njia iliyo nyembamba. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, twende upande wa Yesu. Haleluya! Twende upande wa Yesu. Huku kuna hasara kubwa. Upande wa shetani kuna hasara kubwa. Ndio haya kama unayoyaona, laana, magonjwa na shida mbalimbali zitatokea katika siku za mwisho, zitakuwa za kasi sana. Haya yote yatapata watu, watalia, watu watasaga meno. Kwa nini mambo haya yanatupata? Ni kwa sababu mlango wa rehema unafungwa, na kwa sababu Mungu amefanya jitihada zote kukushawishi wewe na mimi, lakini mwisho wewe kiburi chako kikakuongoza kwamba ukakataa sheria ya Mungu. Hatari kubwa sana. Na watu watafika mahala watawashika wachungaji wao, watasema wewe kumbe ulitudanganya, wewe ndio ulitudanganya. Sasa nataka niwaambie wachungaji wenzangu na wainjilisti na maaskofu, nataka niwaambie, jiosheni mikono yenu, Jiosheni mikono yenu kwa kufuata neno la Mungu tu na kuwaelekeza washiriki wenu kufuata amri za Mungu na kufuata amri za Mungu na kutunza Sabato, ili watu hawa wasipotee na hasara kubwa ikaikumba dunia. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu ya hasara hii ambayo ni majanga ambayo yatawapata wale wanaomkataa Yesu na neno lake na sheria zake na amri zake, pia kutengwa na uso wa Mungu. Kutengwa na uso wa Mungu. Hatari. Kama sisi tutatengwa na uso wa Mungu, basi tumekwisha. Tumekwisha. Kwa sababu nuru ya Mungu ni baraka. Ni baraka kubwa sana. Wale waliomkataa, Biblia inasema katika Mithali 2 mstari wa 22 inasema, bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Na pia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 1 mstari wa 9 inasema, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Kumbe waovu, Biblia inasema watatengwa na uso wa Mungu. Maana yake hawatakuwapo tena. Wewe mwanadamu uliyeokolewa hutakuja kumuona ndugu yako mpendwa aliyemkataa Yesu. Ndio maana tungali hivi hivi, tuambiane, tuambiane, tuambiane. Wewe uliyempokea Yesu, mwambie ndugu yako ambaye hajampokea Yesu ampokee Yesu sasa. Haleluya, haleluya. Kama ndugu yako hatunzi amri za Mungu, mwambie kwamba kuna kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 18, kuna amri 10 za Mungu alizoziandika. Shari tuzifuate ndugu yangu, tuzitende, tuziishi nazo. Tuziishi nazo. Na umsisitize utunze na sabato yake. Haleluya! Umsisitize na atunze sabato yake, kwa sababu ni ishara kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya! Haleluya! Mwinjilisti huyu anakaza sana juu ya sabato. Ni kwa sababu Bwana ameweka jambo hili nilikaze kwa wanadamu, kwa sababu litakwenda kuwapoteza watu wengi. Litakwenda kuwapoteza watu wengi. Lakini huruma za Mungu kupitia injili hii, kupitia maneno haya, kama mji wa Ninawi ulivyookolewa, ndivyo ndugu zangu wapendwa, miji itaokolewa kupitia neno la Mungu endapo watalikubali na kulipokea katika mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu zangu wapendwa, waovu, ndugu zangu, nataka niwaambie, furaha ya waovu ni ya kitambo kifupi. Furaha ya waovu ni kitambo kifupi. Ayubu 20 mstari wa 5 anasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda mdogo, muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Mtu aliyemkataa Yesu, furaha yake ni ndogo sana. Sana sana atakwenda kunywa bia 2 3, ataruka luka, ataruka luka, ataruka luka, atacheza, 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 atachukua mwanamke, atakwenda majanini, sijui atakwenda wapi guest. Basi hiyo ndio furaha yake, imeisha hapo, ndio imeisha hapo. Lakini baada ya pombe kutoka kichwani na sigara kutoka kichwani na madawa ya lefa kutoka kichwani, anarudia, ananyong'onyea, anakuwa mnyonge sana. Anakuwa mnyonge sana. Na wakati mwingine anajiuliza, hivi nilifanya nini? Nilifanya nini? Ndio maana Biblia inasema furaha ya waovu ni kidogo, ni ya kitambo kidogo sana, ni ya muda mfupi. Ni ya muda mfupi.
Sasa kwa nini ufurahie dhambi kwa muda mfupi ukapata hasara ya maisha yako ya umilele? Ukapata hasara ya maisha ya umilele. Kwa nini ufurahie kitambo ukafurahia dhambi kwa muda mfupi, lakini hasara kubwa ya kupoteza nafsi yako, kupoteza maisha yako yasiwepo tena? Ndio maana ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linahitaji sisi wenye dhambi, sisi wakosefu, tutubu na kuacha dhambi zetu na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! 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 Pia ndugu zangu, katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 2 anasema kama picha inavyoonyesha yule bwana na picha inaonyesha anasikitika, anahuzunika. Anasema kama moshi upeperushwavyo ndivyo uwapeperushavyo wao, kama nta iyeyukavyo mbele ya moto ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Wanapotea usoni pa Mungu waovu. Kumbe ndugu zangu, uovu sio dili. Uovu sio baraka. Uovu ni hatari kubwa katika maisha yetu, kwa sababu tutapoteza maisha yetu ya umilele. Angalia jinsi Mungu alivyokutunuku wewe mwanadamu, alivyokupa heshima ya maisha haya. Sasa wewe unayasalenda kwa shetani, unayamimina kwa shetani, na shetani anakupoteza, hutakuwapo, hutakuwapo. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, waovu kugeuka kuwa majivu na samadi juu ya nchi. Biblia inasema mtu mwovu, mtu ambaye anakataa kumpokea Yesu, anaendelea kung'ang'ania dhambi na anakufa na dhambi zake, Biblia inasema atakuwa kama samadi, kama majivu juu ya nchi. Maana yake hatakuwepo tena. Malaki 4 mstari wa 3 anasema, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Siku hiyo Mungu atakayoifanya, waovu watakuwa majivu, kwa sababu watakuwa wameangamizwa milele milele, hawatakuwapo tena. Wamechomwa moto, wamechomwa moto, hawatakuwapo tena. Ndugu zangu wapendwa, ogopa mwili wako, roho yako ambayo Mungu amekupatia, usiifanye kuwa majivu, usiifanye kuwa samadi juu ya nchi. Mungu anataka kukuokoa. Haleluya! Mungu anataka kukuokoa, na ndio maana ifike mahala wewe mwanadamu ujitafakari wewe mwenyewe ndani ya akili zako na moyo wako. Jifungie katika chumba utafakari, je, maisha haya ninayoyafanya ya dhambi, je, ni ya kweli, yatanifikisha wapi? Sasa unapotafakari hivyo, ufike mahala kusema hapana, lazima nisalimishe maisha yangu kwa Yesu Kristo Mwokozi wangu, Bwana wangu. Nisalimishe maisha yangu kwa Mungu wangu aliyeniumba, aliyenipa kibali cha kuishi katika dunia hii. Haleluya! Haleluya! Lazima ufike mahala usalimishe maisha yako kwa Yesu, kamanda mkuu. Haleluya! Mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Na ndio maana ndugu zangu, katika Zaburi 83 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, uwatendee kama Midiani, kama Sisera, kama Yabini penye kijito cha Kishoni, ambao waliangamizwa Endori, wakawa samadi juu ya nchi. Wakawa samadi juu ya nchi. Maana yake kupoteza maisha yako, heshima yako mwanadamu inapotea ardhini, hutakuwepo tena. Lakini Mungu ukimwamini Yesu, ukimfanya mwokozi wako, ndugu zangu wapendwa, Yesu kwa uhakika anasema mimi ni njia na uzima, aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Haleluya! Nitamfufua katika siku ya mwisho. Kumbe Mungu ndiye atakayetupa uhai tena.
Ndiye atakayetupa uhai tena. Kumbe ndugu zangu wapendwa, kwa nini upoteze maisha yako yakawa samadi juu ya nchi kwa sababu umemkataa Yesu? Ni wakati wa kughairi. Maadamu unaishi, maadamu ni hai saizi, ni mahali pa kutoa uamuzi wenye busara wa kumfuata Yesu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Yeremia 25 pale mstari wa 33 anasema, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Wapendwa mnaonisikiliza, kwa sababu Yesu atakapokuja kuna wale watakaookolewa wazima kabisa. Wazima. Yesu atakapokuja atawakuta wanadamu wangali hai hivi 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 hivi. Sasa wale waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao watachukuliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wale waliomkataa, moto utawalamba. Moto toka mbinguni utawalamba, utawaangamiza. Mawe yapatao talanta kilo 50 50, jiwe Biblia inasema mvua ya mawe kama talanta itanyesha juu ya nchi kwa ajili ya wenye dhambi na kuwapoteza milele. Kuna moto, kuna mawe, utaponea wapi? Tena mawe hayo yanamiminika kama mvua, moto unapita. Kumbe mwanadamu ataangamia aliyemkataa Yesu, atakuwa samadi juu ya nchi. Juu ya nchi. Heshima yako mwanadamu itapotea. Itapotea. Isaya 66 mstari wa 22 hadi 24 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi. Mizoga ya watu walioniasi. Maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Kumbe wanadamu watajua kwamba wenzao wameangamizwa, wamepotea. Kwa sababu gani? Walimwasi Mungu. Walimwasi nini? Waliasi sheria zake Mungu, walikataa wokovu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana wameangamia na ndio maana wamekuwa samadi juu ya nchi. Leo hii tunawaita wenzetu waheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Ndugu zangu wapenda, haya, hili neno mheshimiwa naomba ulitunze na ulitakie haki. Ulitakie haki. Kwa maana gani? Uwe mwaminifu, umwamini Yesu ili usije kupoteza heshima yako. Usije kupoteza heshima yako. Tunataka kama unaitwa mheshimiwa, basi hata mbinguni uitwe mheshimiwa. Haleluya. Haleluya. Sio uwe mheshimiwa mlevi. Sio mheshimiwa unaacha mke wako unatafuta makahaba na kufanya umalaya huko eti ni mheshimiwa. Ni hatari hiyo. Ni hatari hiyo. Uheshimiwa wako uwe ni wenye kutukuka. Uheshimiwa wako uwe kweli wenye kujali sheria za Mungu na maagizo yako. Na pia ujali hata familia yako. Umheshimu mke wako. Haleluya. Sio wewe mheshimiwa una mke unatafuta michipuko eh? Jaza mwenyewe. Haleluya. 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 Sisi wanadamu wote ni waheshimiwa kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake, kwa sababu alituheshimu. Haleluya. Alituheshimu. Kumbe kama Mungu alituumba kwa sura yake, basi ndugu zangu wapendwa, tuheshimu sheria ya Mungu, tuheshimu amri za Mungu, tuheshimu maagizo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, napomalizia, waovu hawatakumbukwa tena.
Waovu hawatakumbukwa tena. Zaburi 37 mstari wa 20 anasema bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Kumbe ndugu zangu wapendwa, waovu hawatakumbukwa tena. Na Isaya 65 mstari 17, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mungu atafika mahala wale waovu watakuwa wamepotea milele. Wenye haki wameokolewa, waliokubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakatunza amri za Mungu na sabato yake, wataishi milele. Kumbe mambo ya kwanza kwamba kulikuwa na mwovu fulani halitakumbukwa hilo. Watakuwa wamepotea, wamepotea usoni pa Mungu. Wamepotea, wamepotea usoni pa wanadamu wenzao. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie, atusaidie sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuyatii mapenzi yako siku utakapokuja na mimi niwe upande wako, nisije nikapata hasara. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, neno lako hili likalete mbaraka mkubwa kwa wanadamu, wakalipokee katika mtazamo chanya, kwa sababu ni siri ya wokovu wao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba Baba, kwa neema ya pekee maelfu maelfu ya wanadamu hawa wakapate kuokolewa kupitia neno hili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata kuhitimisha somo la leo, hasara kubwa sehemu ya tatu. Hasara kubwa ni kukosa uzima wa milele, na ametuambia kuwa waovu hawatakumbukwa. Bwana ataifanya mbingu mpya na nchi mpya, na ataishi na wale wote ambao walikuwa tayari kutubu na kuendelea kuzifuata na kuzitii sheria zake. Ni wito wangu kwako wewe yule mtazamaji kupata kufuata sheria za Mungu. Kwa wakati huu, Anthony, karibu.
Kwa wasaa huu mpenzi mtazamaji, kitu ambacho nimejifunza siku ya leo. Mtumishi wa Mungu amesema wema sio dili. Sasa tafakari, sio dili kwa wakati gani? Mimi mwenyewe sijui, lakini baki na sisi Star TV. Vipindi hivi vinaruka kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku. Lakini wanasema kizuri kula na mwenzio. Nisisite kukukumbusha kwamba mahubiri haya yanatoka moja kwa moja katika viwanja vya shule ya Gilgal Redemption Ark. Hii ni umoja wa shule tatu mtawalia. Kuna shule ya msingi, lakini pia kuna shule ya sekondari, bila kusahau shule ya advance. Ada ni nafuu sana. Tunasema elimu ya uhakika kwa gharama nafuu. Usisite kuendelea kubaki na sisi. Tuma maoni, ujumbe mfupi, lakini pia mapendekezo kupitia namba zetu za simu 0628 5550 97. Nasi tutakuwa tunasoma katika kipindi kinachofuata. Maklina.
Pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube kwa jina la Gilgal Mission TV, lakini pia Star TV, ukiandika Star TV habari pale YouTube pamoja na Instagram utapata moja kwa moja muendelezo wa mahubiri haya. Nasi hatuna ziada. Ulikuwa pamoja na mimi Maklina Chodota nikishirikiana na
Anthony Miago.
Kwa heri.
Baki na sisi.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno ni Ametupatia